Mungu wetu ni Mungu wa agano. God himself will change your name to establish your identity.
Mungu mwenyewe atabadili jina lako ili kuthibitisha kwenye utambulisho wako.
He is going to change your name
Anaenda kubadilisha jina lako
and give you a good name.
akupe jina zuri.
He is going to establish your name
Anaenda kuliimarisha jina lako ili kwamba
so that you may have a better identity.
uwe na utambulisho mwema.
Hichi ndicho ambacho Mungu anaenda kufanya. Genesis 17. Nataka nifafanue vizuri.
Mwanzo 17.
Soma kuanzia moja. Kuanzia mstari wa pili.
Kuanzia mstari wa pili. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Asema Bwana. Anaenda kufanya nini Mungu? Anaenda kufanya agano na wewe. Unapozungumza kwa habari ya familia, familia inayoeleweka chini ya jua, familia yenye mwelekeo chini ya jua, familia yenye mibaraka yote chini ya jua, ni familia ambayo imeweka agano na Mungu, a covenant family.
Familia ya agano.
Ni mpaka pale familia yako itakapokuwa iko ndani ya agano la Mungu, hiyo familia itasherekea maisha yao yote. Sasa na Mungu mwenyewe ndiye anayechagua kwamba anataka kufanya agano na wewe. Sasa anapokuja kufanya agano na wewe, lengo la hilo agano ni ili akupe jina, aliimarishe jina lako na jina la ukoo. Akamwambia kuanzia leo hutaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim. Mungu alibadilisha jina la Abraham liwe Ibrahim. Alibadilisha hata jina la Sara, kwa sababu Mungu ndiye anayejua asili yetu. Wakati fulani jina la ukoo ulilobeba sio lako. Ni kama ilivyonitokea mimi. Nimetembea na jina la ukoo la Philipo James Guni kwa miaka yangu yote mpaka mwaka 2019, 2019 mwishoni, 2020 rasmi ndo nikaanza kutumia jina la Philipo Naiman Mollel. Kwa hiyo Mungu alipotaka kuja kubariki mimi, kitu cha kwanza aliestablish identity yangu. Na kweli toka amebadilisha hilo jina na kuimarisha utambulisho wangu, nimebadilika. Na kuna vitu naviona Mungu atafanya. Kwa hiyo hii sio tu imemtokea Ibrahim, imenikuta hata mimi. So God himself will give you a marriage and children to celebrate in life.
Mungu mwenyewe atakupa ndoa na watoto kushangilia maisha yako.
Endelea kusoma.
Mstari wa 3, Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Umeona hapo? Endelea.
Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako.
Okay, iko hivi. Naomba hapo utarudi kidogo. Mungu alikwisha mpa Abrahamu ndoa, lakini ilikuwa haina mtoto. Mungu alikwisha mpa Abrahamu, amekutana na Mungu tayari ameoa mke anaitwa Sara. Kuna mtu yuko hapa amependa akasema, ningejua ningeokoka mapema, ningeoa nikiwa kwenye wokovu. Hapana, vyovyote ambavyo umekutana naye Mungu, Mungu alikupenda hivyo hivyo kabla hujaoa, kabla ama baada. Mwingine anasema hata watoto wangu bora ningewazaa kwenye wokovu. Hamna, yaani Mungu amekukuta hivyo, ni mkuto wa design yako huo. Lakini kwa wale ambao ni vijana mnachipuka, elewa hili, agano lake linahusu ndoa na familia. Kwa hiyo mtu asikae akasema mbona mimi mume hajaja. Utaolewa, utaoa, yaani humu ndani wote tutakuwa na ndoa bora. Sema amen, sema amina. Kwa hiyo Mungu atahakikisha una ndoa inayoeleweka na una watoto wanaoeleweka. He will honor you. Mungu atakuheshimisha katika ubaba. Alafu atakachofanya ni kuinua wakuu kupitia watoto wako. Anasema katika kiuno, katika uzao wa Abraham watainuliwa wafalme. Yeyote ambaye anaishi maisha ya agano, ya kiagano ndani ya ufalme wa Mungu, afahamu hili kwamba Mungu amekwisha inua viwango ambavyo yeye anatakiwa kuvifuata. Haruhusiwi mtoto atakayeitwa mshenzi kwenye uzao wako. Wakati mwingine tunakasirika, wazazi tunawasema watoto wetu vibaya kwa sababu ya makosa yao. Sasa yale ya wewe usithibitishe hayo kila wakati kwamba mtoto we mpumbavu, Yaani wewe umemuita mtoto mpumbavu alafu baadaye muite ila mtoto langu lina hekima sana. Ajenda ya Mungu ni kuinua wakuu kupitia wale watoto uliowazaa. Yaani wawepo wafalme, means wawepo watawala, wawepo viongozi, wawepo waheshimiwa. Wale wale watoto ulio nao Mungu anataka kuwafanya kuwa waheshimiwa baadaye. Sema amen. Tusimame mbele za Bwana. Sema e Bwana, anza na mimi katika hili. Mungu anataka kuinua watu wakubwa watoke kwenye familia zetu. Tulielewe hili agano la Mungu na tutembee nalo vyema. Maana kama hutalielewa havitatokea. Naomba tuketi. Tunaona kupitia Abraham, watu wakubwa walikuwa wanainuka kupitia yeye. Abraham jina lake ndio limezaa taifa la Waebrania. Yaani Waebrania maana yake ni wa Ibrahimu, ambao ndio hao tunawaita Wayahudi. Sasa Wayahudi ni kabila moja kati ya Waebrania, makabila 12. Ebrania ina makabila 12. Wayahudi ni kabila moja kati ya makabila 12. Kwa sababu huko Mungu alienda akafuta makabila yote akabakisha kabila moja, ndo akalifanya kuwa kubwa, kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo kabila la Yuda ndilo wamepatikana wafalme. Mfalme wa kwanza ni nani? Sauli. Japo Sauli sio Myuda, Sauli ni Mbenyamin. Lakini alimwambia kwamba uzao wako watatoka nani? Wafalme. Kwa hiyo mfalme wa kwanza aliyepatikana ni Mbenyamin, mtoto wa nani? Hapa sasa ndo mtihani. Benyamin mtoto wa nani?
Wa mwisho wa Jacob.
Mtoto wa mwisho wa Yakobo. Wamekuja wakina Daudi, wakina Solomon, wakina wafalme wote wale ni watoto wa nani? Wa Abraham. Sasa kibinadamu unaweza ukaona itakuwaje? Kubali kukaa ndani ya agano la Mungu na ulijue yatatokea tu hata baada ya wewe kuondoka hapa duniani. Ukiwepo huko mbinguni utaona tu watoto wako mahali amekuwa waziri, mahali amekuwa mbunge, mahali amekuwa mkuu wa wilaya, amekuwa mheshimiwa fulani, limekuwa ni tajiri fulani. Hii yote ni asili ya nini? Agano. Yaani hawatapambana ili watafute kula. Mungu mwenyewe ndo atawainua wapewe kula. Sema amen. Sema ye! Na ikawe hivyo kwa jina la Bwana. Agano la Mungu linaenda kwako na vizazi vyako vyote. He will give you what to own as a family in a blessing land. He will give you what to own.
Atakupa cha kumiliki.
Endelea kusoma hapo.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao,
Umeona hiyo? Agano ni wewe na vizazi vyako vyote. Endelea.
kuwa agano la milele,
Ni la milele, yani hilo ni la milele miaka na miaka. Endelea.
kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni.
Ndio hii hapa. Mungu anakupa nchi, anakupa mji wa kukaa. Acheni haya maisha ambayo tunaishi hayo, umejenga nyumba si robo eka, alafu na wewe unashangilia. Mungu anatakiwa akupe nchi ya kukaa. Yaani ni hivi, sikiliza. Hivi tutaongea point ya pili. Hii ni standard ya Mungu kwa watu wake aliofanya na agano. Anawapa heka za kutosha kwa ajili ya kujenga mji. Sio hii kujenga robo au umejenga sijui miguu mingapi? Miguu 20 kwa 30. Umejenga kajumba kako hapo, umezungusha na fence, unasema yes, Bwana amenipa. Hayo ni maandalizi tu ya ile safari kubwa ambayo Mungu anaenda kuifanya. Sema amen. Mungu ana wajibu wa kukupa mji, mahali ambapo utakaa, alafu kila mtu akija anasema hakika huyu ni mfalme. Yakakutimilie kwa jina la Yesu. Nasema yakatimie. Na kusumbua leo, simama tena, tulidai mbele za Bwana.
Maana akili yako hapa sasa hii ndio inaanza kukumbuka, kumbe hata pale mimi nimekaa nimechemka. Ni maandalizi tu. Sema Bwana, safari ya maisha yangu na ubaadaye wangu umeniandalia nchi, umeniandalia mji. Yaani mimi utanipa mtaa, mtaa wangu utatakiwa kuitwa kwa jina langu. Bwana, navipokea, napokea yale mashamba, napokea vile viwanja, napokea yale maeneo, maana vinatoka kwako. Bwana, asante, asante. Pigie makofi tena. Nani yuko tayari kwa ajili ya muujiza huu mkubwa namna hii? Kuna kujenga nyumba ya kujipumzisha na kujenga nyumba ya kulala. Hapo ulipo mpendo, umejipumzisha tu. Jambo la pili muhimu, remember to set the standard of your family.
Kumbuka kuweka viwango vya familia yako.
Set your family standards.
Weka viwango vya familia.
Viwango vyako vya familia lazima viendane kwanza na vile viwango ambavyo Mungu amekuwekea. So you must discover what God has set for you.
Kwa kwanza lazima ugundue nini Mungu amepanga kwa ajili yako.
Don't set your standards before knowing what God has set for you.
Usijiwekee tu viwango vya familia kabla hujajua Mungu amekuwekea viwango vipi.
And never underestimate your standards.
Na usividharau hivyo viwango vyako.
Yaani usijiwekee viwango vidogo. Don't underestimate. Tumetoka kusoma ile Mwanzo. Tumeona Mungu anavyozungumza juu ya viwango alivyoviseti kwa nani? Kwa Abraham. Kiwango cha kwanza tumeona ni jina la Abraham. Limeimarishwa. Sio Abraham, ni Ibrahim. Kwa hiyo standard ya kwanza ni identity yako wewe. Lazima uwe na jina ambalo aliye mdogo na aliye mkubwa ataliheshimu. So you must rise
Lazima uinuke
to the supernatural standards.
Kwenye viwango vya kiungu.
Sisi sote tumebeba ubini wa Kristo Yesu. Sisi tumebeba ubini wa Mungu, tunaitwa wana wa Mungu. Mungu wetu ni mkubwa sana, ana maajabu sana. Mungu wetu anashangaza sana. Maana yake identity yangu mimi tayari imekwisha ingia kwenye DNA ya Mungu mwenyewe. So I am a super billionaire. I am a super billionaire. Kwa sababu Mungu wetu ndiye anayemiliki na kutawala vyote. Kwa hiyo mimi nisijishushe na kujiona kapuku fulani hivi, pumbavu fulani hivi, mchawi fulani hivi, mtu aliyeshindwa fulani hivi. Yaani ukitembea barabarani sehemu, ukiyaona magari sasa, haya magari yote ya Mungu wangu haya. Majumba haya yote ya Mungu haya, haya yote ya Mungu. Mabarabara mazuri yote ya Mungu haya. Ukiona ndege inapita sema ndege ya Mungu ile inapita, ile inapita. Nitapanda tu ndege ya baba yangu, nitapanda tu. Sema ye. Sema ye. Hebu mtikize jirani yako, mwambie wewe umeingia kwenye DNA ya Mungu wewe. Utambulisho wako ni utambulisho wa Mungu wako wa mbinguni. Yale yanayoendelea chini ya jua yanaweza kukufanya uwe down, lakini kaa tu hapo chini kwa sababu ni vita unapigana, si ndivyo? Lakini baada ya kumaliza mapambano rudi useme mimi niko juu, siko chini. Mimi ni kichwa, sio mkia. Mimi nitakopesha, si nitakopeshwa. Mimi ni tajiri, mimi sio maskini. Unauma sana, mimi sio umwi bwana, mimi nina afya, mimi nimepona, maana kwa kupigwa kwake nimepona tayari miaka 2000 iliyopita. Mimi ni mtakatifu, mimi sio mdhambi. Yaani jihesabie hapo ambapo Mungu amekuweka kwenye quality yako. Naeleweka huko ndani? Kwa hiyo ukiwa unakula, sema mfalme anakula, malkia anakula. Ukienda kuoga sasa, hey, malkia anaoga, aoge vizuri atakate. Haleluya. Ukilala unasema litajiri fulani linalala. Walk with positive attitude all the time.
Tembea na tabia chanya wakati wote.
Inua viwango vyako. Already God has made it for you. So understand the standards which is already set up by God.
Mungu tayari ameshaweka viwango, vielewe ni viwango gani ameweka.
Don't allow the devil to underestimate you and put you down.
Usimruhusu shetani akudhalilishe na kukuweka chini.
Don't allow devil to put you down every time.
Usikubali shetani akuweke chini wakati wote.
Rise up.
Inuka, amka,
Wake up. Know your quality.
jua thamani yako.
Anyway, naamini mnanielewa. Niwe na amani. Number 3, unajua lazima useti standard ya familia yako inavyotakiwa kuwa. Unataka familia yako muwe mnakula milo mingapi? Kitanzania Tanzania milo ni mingapi? Mitatu, eh? Sasa ukienda kwa western cultures, western countries, milo ni 5 mpaka 6 kwa siku. Hii milo mitatu ni ya maskini, milo ya mtajiri ni kuanzia 5. Tajiri anakunywa asubuhi breakfast, yani kabla ya saa 4 kuna kitu kwanza kinatangulia. Mnajua kitu gani kinatangulia? Matunda matunda, majuisi juisi na maji maji kabla ya chai. Alafu ikifika saa hiyo saa 4 saa 5 ndo anapata sasa breakfast. Baada ya hapo tayari milo mingapi? Mlo wa tatu ni saa 7 lunch, saa 6 mpaka saa 9, mpaka saa 6 hapo mpaka saa 8 hapo umepata lunch. Mlo wa ngapi huo? Mlo wa 4 ni jioni, evening, inaitwa nini? Supper. Dinner.
Dina.
Inaanza supper, eh?
Dina.
Dinner afu supper ni usiku.
Yes.
Dinner jioni. Jioni hapo kuanzia saa 10, 11 hapo unatakiwa. The life of the worshipers.
Maisha ya waabuduo.
Yohana hiyo 4:23, 24 anasema siku zinakuja Mungu waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana Baba watafuta watu hao ili wapate kumwabudu. So in a family,
Kwa katika familia, mkumbuke Mungu
remember God. He has done a lot to you.
amefanya vingi kwako.
Has given a lot.
Amekupa vingi
And you are waiting a lot from him.
na unasubiri vingi toka kwake.
Give him honor by worshiping him, glorifying him, praising him.
Mpe heshima kwa kumwabudu. Mtukuze, muinue.
Make sure you sing a good song every day
Hakikisha unaimba wimbo mzuri siku zote kwa ajili yake.
about him. Mpe heshima Mungu wako. Ile Petro wa kwanza 2:9 anasema sisi ni uzao mteule, uzao wa kikuhani, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo sisi ni watu wa nyumbani mwake nani? Sasa nyumbani kwa Mungu ni nyumbani kwetu. Hakikisha huendi kuzimu. Hakikisha huendi jehanamu. Ishi maisha ambayo yatakupa uhakika wa kwenda mbinguni. Zaburi ya 128 inasema, heri mtu yule amchaye Bwana. Heri mtu yule amchaye Bwana. Maana tusomee hapo kidogo.
Heri mtu yule amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yake hakika utaila.
Kwa hiyo mcha Mungu pekee ndiye anayeweza kula matunda ya tabu yake. Any worshipper
Mwabudu yeyote,
lazima ale matunda. Endelea.
utakuwa heri na kwako kwema.
Yes, utakuwa heri. Yaani wewe unakuwa heri na nyumbani kwako kunakuwa kwema. Kila mtu akija anaona wema nyumbani kwako, anaona vitu vya maana nyumbani kwako.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako.
Mke anakuwa kama mzabibu. Yaani Mungu ana uwezo wa kumbadilisha mke wako awe vile wewe unataka. Hata kama umeoa mwanamke mwendawazimu, ni kwa sababu tu jirani Busokelo. Sasa unamhamisha Mtwara ili asiwe anaenda Busokelo kusalimia. Sema amen.
Hii ni lugha ya kinabii, kwa hiyo msije mkasema kwani anamaanisha nini?
Wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
Watoto kama miche ya mizeituni. Mizeituni inazaa nini jamani? Mzeituni inaleta kitu gani? Mafuta ya upako. Mke anakuwa kama nini? Kama mzabibu. Mzabibu unaleta nini? Divai. Kinywaji. Yaani mke anakuwa kama kinywaji fulani hivi. Mimi ningeomba kitu kimoja, kila mwanadamu aliyopo hapa afanyie kazi haya. Maliza.
Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
Hivyo kuna baraka. So the worshipers,
Waabuduo
God bless them.
Mungu awabariki.
God blesses the worshipers.
Mungu huwabariki waabuduo.
He blesses the worshipers.
Anawabariki hao waabuduo.
Maisha ya agano na Mungu ni Mungu ameyachagua ili akufanye wewe uwe mali yake. Lakini maisha ya uabuduo ni wewe kumuonesha kuwa unamheshimu kwa kiwango kipi. Tofauti kati ya agano na maisha ya agano na maisha ya wanayo ya waabuduo. Agano ni Mungu amekutafuta wewe. Waabuduo ni sisi tumetafutwa na yeye ili tumtafute yeye. Mungu akishaweka agano na wewe, anataka wewe uendelee kumfanyia nini? Ibada. Saa hizi duniani kuna injili fulani imeibuka. Watu wanafundishana hela tu, hela tu, hela tu, hela, kustawi, kustawi, kustawi. Da. Sawa. Tunataka maisha mazuri, si ndivyo? Kumetokea mihemko fulani ndani ya kanisa, misingi ile ya ibada imeondoka kabisa, ila sio Efata. Si tunakaa kwenye lengo ambalo Mungu anataka tukae. Mafanikio ustawi kwangu mimi ni moja ya topic, sio ujumbe sasa wa kanisa kila mwaka. We are all the God's chosen. The family should learn how to please God.
Wote tumechaguliwa na Mungu, kwa hiyo tujifunze kumheshimu Mungu,
Mwisho, the life of Genesis and the Revelation.
maisha ya mwanzo na ya ufunuo.
Hapa ndo nakuchanganya kabisa. The life of Genesis and Revelation.
Maisha ya mwanzo na ya ufunuo.
Mungu atanipa siku kuja kuzungumza hii topic. But this is the life of Genesis.
Haya ni maisha ya mwanzo.
Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Go there please. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mwanzo sura ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Okay. Familia yoyote inaanza ikiwa haina kitu, ndivyo sivyo? Ni bora sana kuoana wote mkianza upya. Very, very important. Kwa nini? Unaweza ukajua mwenzako akiwa hana ana hali gani na akiwa nacho ana hali gani. Anaweza akawa akiwa hana akawa mnyenyekevu, alafu akiwa nacho anakuwa na kiburi. Sasa maisha hata ya Mungu mwenyewe na familia yake kule mbinguni alianza nayo kukiwa hamna kitu. Na